Mto Lyandembela. Mto huu una mchango mkubwa sana katika ngazi zote za kiuchumi na kijamii. Ni chanzo kikubwa cha maji ya mto Ruaha mkuu unaoenda hadi Stiegler's Gorge, mradi wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere. Mtiririko wa mto huu una mchango mkubwa kwenye mto Ruaha mkuu, kwani mto huu hutiririsha maji kwa mwaka mzima. Lakini pia mto huu una shughuli nyingi za kilimo na kuna skimu kubwa na ndogo zinazotegemea mto huu Lyandembela. Kwa upande wa juu, mto unategemewa na wawekezaji wakubwa kama vile Silverland, Kisulanza na kadhalika. Lyandembela una jumuiya za watumia maji ambazo zinashirikiana katika kutunza vyanzo vya maji vinavyomwaga maji yake mto Lyandembela. WWF kwa kushirikiana na Care Alliance na halmashauri ya wilaya ya Mufindi pamoja na Rufiji Basin na wadau wa maji kwa pamoja wanafanya jitihada kubwa na juhudi za ziada katika kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji katika mto huu vinatunzwa na mto unatiririsha maji kwa mwaka mzima kama tunavyoona hivi sasa.
Jina langu naitwa Rajabu Juma Kadege, ni mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji, pia ni mwenyekiti wa baraza la watumia maji Ndembela. Tulikuwa tunajifunza masuala ya utunzaji wa rasilimali za maji, tumejifunza tukazifanyia kazi, kwanza kukusanya vyanzo vyote vilivyopo kwenye eneo letu, tukavipata vyanzo 219. Hivyo vyanzo 219, 106 vilikuwa vinatiririsha maji, 113 vilikuwa vitirishi maji. Lakini kwa jitihada ya uongozi wangu pamoja na wenzangu kwa ujumla, tuliweza kuweka mikakati ambayo ilisababisha angalau vyanzo vya maji kuongezeka. Lakini jumuiya hii hapa ilituwezesha, shirika lisilokuwa la serikali WWF ndio iliyotufikisha hapa tulipo, lakini wakishirikiana na Bonde la Rufiji, na tuliweza kupata mafanikio mengi: upandaji wa miti ya matunda, kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, uchimbaji wa mabwawa lambo, na tumeshirikiana vizuri. Kwa mfano, tumekuwa na shamba darasa pale Lugoda ambapo ni makao makuu ya jumuiya yetu, ambapo walitupa kama miti 500, miche 500 na 511 miti ya maembe, lakini bahati mbaya ilipopandwa pale mchwa ukawa umekula, imeisha, baki michache. Lakini hata hivyo nina shukrani kwa WWF na Bonde la Rufiji. Kwa mara kwanza tulikuwa tunatembea kwa kutumia baiskeli kutoka hapa mpaka Lungemba barabarani, karibu kilomita zinafika kama 60 hivi. Lakini baadaye waliweza kutupa baiskeli na pikipiki na baiskeli zimetusaidia mpaka hapo juzi tena wametubadilishia baiskeli na pikipiki nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa kweli nizungumze kwamba kuna mafanikio.
Kwa majina naitwa Maximilian Ernest Chatila, ni mjumbe wa jumuiya ya watumia maji kijiji cha Mapogoro, kwa cheo changu ni katibu. Niko hapa kuelezea historia fupi ya chanzo cha maji tunachokiona hapa kinaitwa Chelesi. Chanzo hiki kimeanza kuhifadhiwa toka mwaka 2013 kwa ufadhili wa shirika la WWF kabla ya muungano wa WWF Care Alliance. Kabla hakijahifadhiwa, chanzo hiki kilikuwa na hali mbaya sana. Kilikuwa hakiwezi kutiririsha maji kwa msimu mzima. Tunakoona kuna kijani kulikuwa kunalimwa. Kote huku kulikuwa kunalimwa, lakini kwa sasa baada ya elimu ya kutoka WWF na Care Alliance tumeweza kuweka katazo, watu wanafanya shughuli za kibinadamu mita 60 nje ya chanzo, ambayo imetupelekea sasa chanzo hiki kinatiririsha maji msimu mzima. Kutoka mwezi wa Januari mpaka Januari tunapata maji ya kutosha, na wakulima walioko pembezoni wananufaika na maji hayo kwa kuyatumia kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji kwenye kilimo chao. Lakini kabla ya hapo ilikuwa haiwezekani. Ilikuwa inapofika mwezi wa 8 chanzo hiki kinakata kabisa maji, hakuna huduma yoyote unaweza ukaipata inayohusiana na maji. Kwa baada ya huo ufadhili 2013 tulikuwa tunakilinda bila kuweka wigo.
Lakini baadaye 2018 mpaka mwaka 2019 wakatufadhili kwa kuweka fenzi ya waya ambayo tumeiona hapo imetuzunguka. Chanzo hiki kina ukubwa wa eka 5. Kwa hiyo hizo eka 5 zimefenziwa pande karibu tatu. Umebaki upande mmoja tu wa magharibi ambako fenzi haikutosha. Lakini hata hivyo kwa nguvu za wananchi walijiongeza wakaweka mamianzi kwa kuzunguka huko eneo ambako fenzi haikufika. Na sasa sisi tunachokisimamia sasa hivi ni kuhakikisha watu hawakiuki kuingia kufanya shughuli za kibinadamu hapa. Lakini kimsingi toka uhifadhi umefanyika hapa, jamii nzima imekuwa inanufaika sana, kwa sababu kabla ya hapo maji walikuwa wanayafuata mbali sana, takribani kilomita 5 au zaidi. Lakini baada ya kuhifadhi chanzo hiki maji yanapatikana kwa wingi hapa, na kuna kisima tutaenda kukiona hapo mbele. Kabla ya kuhifadhi kilikuwa kinakata maji kwa muda mfupi. Kinapoisha kipindi cha masika basi na maji yanakata. Lakini kwa sasa hivi kisima hicho kinatoa maji msimu mzima. Na watu baadaye walikuwa wanakuja kuchota hapa, kulikuwa na chemichemi, sasa hivi wameacha kabisa kwa sababu tumehifadhi, kinatoa maji mpaka nje ya mita 60 huko tunaweza tukayapata maji. Kwa hiyo kimsingi tumeona manufaa ya kuhifadhi hiki chanzo, na kila mtu kimwambia swala la kuhifadhi chanzo baada ya matokeo ya chanzo hiki anakuwa hana maswali mengi kuhusu kwa nini ahifadhi. Majibu ameshayapata kutoka kwenye chanzo chenyewe.